Kama ilivyo akili ya mtoto kwa duka ni pipi, lakini akili ya mtu mwenye busara katika maisha ni ubora. Basi nami siku ya leo nakuletea kitu bora zaidi. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Muumba aliumba mbingu na ardhi, akatuumba sisi na akayaumba mazingira. Sio mazingira tu, bali mazingira mazuri na ya kuvutia. Nchi iliyobarikiwa Tanzania, ua letu zuri na la kunukia, lililopo katikati ya kisiwa cha amani, kamwe aliwezi kukauka upendo, furaha na lina matumaini ya kuendelea kuchipua kila siku. Ona mataifa ya kigeni yatoka mbali yaja kushuhudia uzuri wako uliotukuka. Hakika unavutia. Sote tunaamini uzuri wako ni zawadi Mungu aliyotutunukia. Tuna mlima mrefu kuliko yote Afrika, Mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama zilizosheheni wanyama wa kila aina. Kilimanjaro, Mbeya na Kagera tunakula ndizi murua, huku tukipata kahawa safi kutoka maeneo hayo. Zanzibar, fukwe nzuri zenye upepo mwanana, iliki, mdalasini, karafuu pamoja na viungo mujarabu. Dodoma almaarufu kwa karanga na ubuyu, tunapata mvinyo safi kutoka hapa hapa Dodoma, Tanzania, na wala sio ya Malash Japani. Ni Mpongozi na Makangwa, tunapata burudani ya kinyumbani. Unataka nikutajie na viwanda vya waini? Basi siku nyingine, ila kwa leo acha nikupe historia ya kijiji cha kihistoria. Maana wahenga wanasema asiyejua historia yake hajui atokako wala endako. Ni kijiji kizuri chenye watu wazuri, wema na wakarimu mno, bila kusahau na utendaji kazi wao mithili ya siafo. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Chamwino Ikulu ni kijiji cha kihistoria kwa sababu ni kijiji chenye ikulu kubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Chamwino Ikulu ni miongoni mwa vijiji vinavyopatikana katika mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chamwino, kata ya Chamwino Ikulu, tarafa ya Chilonwa. Ni takribani kilomita 37 kutoka Dodoma mjini, na upande wa kusini Chamwino imepakana na Bwigire, na upande wa kaskazini imepakana na kijiji cha Msanga. Kabila kuu ni Wagogo kama ilivyo Dodoma yote. Kabla ya kuitwa Chamwino Ikulu hapo miaka ya nyuma ilijulikana kama Chamwino, jina linalotokana na neno la Kigogo mwino, yaani chumvi. Ni kwa sababu chumvi ilikuwa inapatikana kwa wingi, hivyo mpaka vijiji vya jirani walikuwa wakifuata chumvi katika kijiji hicho. Ndipo walipopaita Chamwino, neno lenye maana kwa Kiswahili kwenye chumvi, yaani mahali ambapo chumvi inapatikana. Kazi ni kazi, hata vitabu vya dini vimeandika, asiyefanya kazi na asile. Wanachamwino hawakuwa wavivu, walijishughulisha na shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kilimo na ufugaji. Mwanakijiji mmoja alikuwa na uwezo wa kumiliki maheka kwa maheka, kukawa kuna umbali kutoka nyumba moja hadi nyingine. Hii ikasababisha ugumu kwa serikali katika kufikisha huduma za kijamii kwa kila mwananchi. Kwa busara za aliyekuwa baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliona ni vyema wakae karibu karibu na kuanza kuishi kama kijiji cha ujamaa, ambapo ilikuwa ni rahisi kila mwananchi kufikiwa na huduma za kijamii kama vile maji, shule, hospitali na huduma nyingine nyingi za kijamii. Hayawi hayawi sasa yamekuwa, wakati nao hausubiri. Waligawa maeneo kwa vitongoji sita, navyo ni Ukombozi, Maendeleo, Umoja pamoja na Maduma. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hapo ndipo nguvu ya umoja ilipojidhihirisha. Ni mnamo mwaka 1971 ndipo ikulu ya Chamwino ilipoanza kujengwa. Sio kwa miujiza wala ushirikina, ulikuwa ni uongozi imara na ushirikiano wa wananchi. Ikulu ikasimama Chamwino. Masikio ya wengi hayakutaka kusikia, macho ya wengi yalitaka kushuhudia. Hapo ndipo nguvu ya umoja ilipojidhihirisha na udhaifu ulipopigwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya kichwani. Walioshuhudia waliona ukuta mweupe mithili ya goldi ukiwaka na kumulika Chamwino nzima. Hawakujua kuwa chanda chema huvikwa pete. Chamwino iliendelea kuwa maarufu na kuanza kujulikana kama Chamwino Ikulu. Kila jema lina maumivu na kwenye waliomo wamo.
Kuna watu walihamishwa kwenye makazi yao ili kupisha ujenzi wa Ikulu. Wengine walikumbwa na kadhia ya kubomolewa nyumba zao ili barabara ipite kuelekea Ikulu. Wahenga wanasema funika kombe mwanaharamu apite. Wanachamwino walitulizana kama maji kwenye mtungi au kiinda kwa kiota. Kumbe lilikuwa ni swala la subra tu. Subra ya vuta heri. Chamwino Ikulu ilikuwa ni kijiji chenye heri na neema tele. Huduma za kijamii zilikuwa nje nje. Shida rafiki wa mbivu, baada ya dhiki mavuno. Wananchi walianza kula mavuno baada ya kupanda juani. Chamwino Ikulu wakati huo ilikuwa chini ya mwenyekiti wao jasiri na shujaa na shupavu aliyejulikana kwa jina la Robina Ligoa, ambaye yeye ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kwanza wa kijiji hicho. Unaweza ukamfananisha na Musa ambaye aliwaongoza wana wa Israeli kutoka kule utumwani Misri kuelekea ile nchi ya ahadi. Daima wanachamwino watakumbuka mchango wake. Jungu kuu halikosi ukoko. Chamwino Ikulu bado ina wazee waliokula chumvi na ndio wamekuwa jukwaa la mawazo yenye busara na hekima kwa viongozi mbalimbali wa kijiji. Kuna mzee Enoch Noah Mayau, unaweza ukamwita Mfalme Suleiman wa pili kutokana na hekima alizokuwa nazo. Ni mwanachamwino yupi anaweza kusimama na kupinga mawazo ya Bisona Robina Ligoa ambaye mimi ninamfananisha na Malkia Elizabeth kwa ushupavu wake? Nani anaweza kutia neno na kupinga mawazo ya mzee Sentan Seduka? Kwangu mimi ninamchukulia kama Abe Shinzo, waziri mkuu wa Japani, kutokana na msimamo wake. Baada ya kijiji kuzidi kutanuka, waligawa maeneo kwa vitongoji 14 ambavyo ni chimbuko la vitongoji 6 vya mwanzo. Maduma ilikuwa ni miongoni mwa vitongoji hivyo. Maduma ni miongoni mwa vitongoji ambavyo Baba wa Taifa alipendelea kufanyia mikutano yake, na mikutano hiyo ilifanyika chini ya mbuyu mkubwa, na mbuyu huo umepewa jina na umekuwa mbuyu maarufu unajulikana kama mbuyu wa Nyerere. Wahenga hawakukosea kusema kuwa chanda chema huvikwa pete. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliipenda sana Chamwino Ikulu, na ndipo alipoamua kujenga Ikulu Chamwino. Hapo ndipo wanachamwino wa sasa wanamfananisha na aliyekuwa rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli.